Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Lakini ukimuuliza Rushine De Reuck atakwambia tope lina ladha gani? Lina ladha ya chumvi chumvi, asali asali, sukari sukari, atakwambia. Na amemind kuona chenga aliyopigwa imeuzwa. Amemind sana Rushine De Reuck.
Tumalizie hapo kapteni. Baadhi ya watu wanakejeli kitendo ambacho idara ya habari ya Young Africans ilikifanya kuuza ile chenga, wakisema kwamba mlipaswa kulipromote zaidi goli la Bakari Nondo Mwamnyeto ambalo liliwapa alama moja na si kuipromote chenga. Wewe unasemaje kwenye hili?
Kwanza idara ya habari ya Dar es Salaam Young Africans huipangii cha kufanya. Sawa? Kitu ambacho anakifanya kwanza ni kuhakikisha wanaongeza thamani ya klabu, na kwa kipindi ambacho wameanza kazi chini ya Ali Shabani Kamwe, mimi nasema ni idara bora kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati, pengine inaweza ikawa hata Afrika nzima kwa ujumla. Kwa nini? Kwanza kwa namna ambavyo wamefanya kazi yao vizuri, wamesababisha mpaka YouTube channel imefikisha followers wengi sana. Licha ya kufikisha followers wengi na wamekuja kupata tuzo. Tuzo ile apewi mtu hivi hivi. YouTube akikupatia tuzo, kwa maana wao wamefanya kazi iliyokuwa kubwa. Watu wengi wanafuatilia sana YouTube channel ya klabu. Kwa nini kimefanyika? Ni kwa sababu ya klabu yenyewe, sio umeelewa? Kwa wanachokifanya na walichowaza ni kitu kikubwa sana, kwa sababu imeingiza milioni 2 na kitu, si ndio? Chenga ya kumlambisha Rushine De Reuck imeingiza takriban milioni 2. Kama ile milioni 2 inakwenda kwenye mfuko wa klabu, klabu imeingiza fedha, haijaingiza? Simba kama wangelitumia vyema lile goli la Chama kuligeuza kuwa biashara, idara ya habari ingeingiza fedha kwa Simba, isingeingiza? Hasa huo ni uzembe wao. Kwa hiyo idara ya habari ya Yanga imefanya kazi kubwa na imeingiza faida kwenye, haijalishi ni namna gani.
Sasa kwenye hilo goli la Bakari Nondo Mwamnyeto, watu wanatamani mngelipromote zaidi goli la Bakari Nondo Mwamnyeto kuliko ile chenga ya Allan Okello.
Tuambie tu kwamba waache matamanio, kwa sababu wako watu waliotamani kwamba Mudathir Yahya basi alipiwe faini kwa kuwa tulimlipia Diarra, naye pia achangiwe. Lakini ni namna gani unakuja kushauri kwenye watu ambao hawataki ushauri, wanafanya maamuzi yao. Kwa hiyo acha matamanio ya kutamani goli la Bakari Nondo ambalo kwa upuuzi wa Kasari amemtemea yeye kaweka. Ni goli ambalo limetupeleka kwenye furaha sisi wana Yanga. Lakini kitu tulichochagua sisi kukinunua ni lile tope alilokula Rushine De Reuck. Mpaka leo hii ndo kiumbe pekee kwenye ardhi ya Tanzania na duniani kote ambaye anajua radha ya tope ni nini. Hakuna kiumbe yote ambaye anaweza akachukua tope akala.
Shukrani sana.
Asante. Na Yanga kwa kuwa na huyu kocha tunaweza, kuna hatihati ya kupoteza ubingwa. Tuna hatihati ya kupoteza ubingwa endapo tutakuwa tupo naye kocha huyu.
endapo kocha ataendelea,
Ni kocha ambaye hana mbinu, ni kocha ambaye hajiongezi, ni kocha ambaye kwanza yeye yupo kwa ajili ya kujilinda na ni muoga. Tunacheza na Azam, nataka niwakumbushe kitu. Wakati tukiwa tunacheza na Azam pale New Amani, unaweza ukaona soka safi lililotandazwa. Ndani ya dakika 24 Azam tumemkosa goli 3 na tumemfunga goli 2. Ndani ya dakika 24. Ile ndio Yanga ambayo ilikuwa inaongozwa na German Machine, lakini pia na Moren. Ile ndio ilikuwa Yanga ile ambayo ikigusa achia tunaenda kwao. Lakini ya kwake yeye ni gusa achia turudi nyuma huku. Unaweza ukaona ana mifumo mibovu ambayo haitusaidii chochote.
Uongozi wa Young Africans ulifanya tathmini ukajiridhisha kwamba ni kocha ambaye anahitajika kuendelea kupewa imani na wakamuongezea nguvu, akaja Molini pale. Uone ujio wa Molini ni kama kuna kitu kimebadilika kutoka kwa ile Yanga ambayo ilianza chini ya Pedro Gonçalves na hii Yanga hivi sasa.
Ni kweli walifanya tathmini, lakini katika tathmini walioifanya waligundua vitu vingi vikiwemo na namna ambavyo mwalimu ni dhaifu. Kwa mimi binafsi naamini mwalimu ni dhaifu na ndio maana aliongezewa. Kwa Watanzania au watu wa mpira ambao unajua wewe ni mwalimu, jopo la walimu lina walimu wengi, lakini anakuja mwalimu mwingine unaongezewa mwalimu, si ndio? Kama unaongezewa mwalimu mwingine ina maana wewe kwako kuna shida. Nimpongeze sana Engineer Hersi. Kama mwalimu huyu hakujirekebisha wakati ambapo alitakiwa kuondoka muda mrefu, lakini uongozi ukampa nafasi, ukampa muda. Mimi nikwambie kama nahodha wa mashabiki, kilio changu na nikitoka hapa nakwambia kabisa, nikitoka hapa na waitu mguu wangu natoka hapa na kwenda kwa Engineer Hersi. Nakwambia nitapiga magoti mpaka Engineer Hersi atamuondoa.
Hiyo ndo rai yako kwa viongozi.
Yaani ndo rai yangu. Hatuwezi sisi kufunga goli moja na KMC kuanzia dakika ya kwanza.
Tunamsearch KMC kweli?
Lakini kwa nini tusiheshimu ubora wa KMC kwa siku ya leo?
Wewe unamuona KMC ni bora?
Inawezekana amekuja akiwa anajua na kukutana na timu ngumu, kwa hiyo maandalizi pia alikuwa tofauti.
Hapana. Kama JKT ambayo yuko nafasi ya 5 nimemfunga goli ngapi? Goli 5. Kama Mbeya City ambaye yuko naye kwenye nafasi ya kuendelea kusalia kwenye ligi amekula goli 6. Wewe KMC ambaye uko dhaifu hali, ambaye leo ilitakiwa KMC atukabidhi funguo za nyumba kwa kishindo. KMC alitakiwa atuage rasmi, kuanzia leo nyinyi ndio wenye nyumba kwa kishindo. Ye nani huyo hapa? Anatusababisha sisi tuonekane tunasubiriwa mahakama. Aondoke.
Leo sasa Simba pia yuko dimbani, mpinzani wako ambaye anakufukuzia kwenye mbio za ubingwa. Kama atashinda, unampa kwanza nafasi ya kushinda kwenye mchezo wa leo?
Kuhusu mchezo wa leo, wale wote ni watu ambao wanashirikiana na wanakaa nyumba moja.
Kama ilivyokuwa kwenu.
Chochote kimkute.
Chochote kimkute.
Chochote kimkute. Kama Simba anacheza leo na kweli anacheza na JKT, chochote kimkute. Simba atoe sare, Simba akiruhusu goli, yani chochote kitakachokuwa sawa tu. Yeah.
Shukrani sana Captain.
Asante sana.
KIZINGA la mwisho hii.
Okay.
Tumeona Simba wanatamba na lile goli ambalo wanasema limekuwa la kidunia sasa baada ya kutangulia
goli la Chama ambalo mlifungwa pale Meja Jenerali Isamuhyo limeendelea kuchukua nafasi kubwa sana duniani. Wachambuzi na watangazaji mbalimbali wanaendelea kuliposti. Kwa kuwa unafikiri ni goli bora na linastahili kuzungumzwa kwa kiasi hiki?
Kwanza wana Simba wenyewe wanatakiwa wapewe pole sana kwa kuwa na idara ya habari ambayo haijui thamani ya klabu, haijui nini inatakiwa kufanya juu ya kutumia rasilimali ya klabu. Sio, umeelewa? Niwapongeze sana Ali Shaban Kamwe na idara yake kwa namna ambavyo wana matumizi mazuri ya kuingiza kipato kwenye idara. Sio, umeelewa? Idara ya habari ya mnyama ilitakiwa kulitumia lile goli kama sehemu ya kuingiza kipato kwa klabu. Sio, umeelewa? Ni goli bora na ni goli zuri. No doubt katika lile goli. Ni goli ambalo nimelikubali. Ametengeneza nafasi, amekwenda akaomba, akafunga. Umeelewa? Yako magoli mawili, japokuwa goli lingine haliimbwi sana, lakini goli la bwana mdogo kutoka pale Namungo naye pia amefunga goli ambalo ni kama lile, utofauti wa Chama na yule kwamba Chama yuko ndani ya 18, yule bwana yuko nje ya 18, lakini yule ameruka kwenye msitu wa watu, Chama ameruka kwenye eneo ambalo yuko free, na ni kwa sababu tu ni dabi, amefunga kwenye dabi, lakini angekuwa amefunga kwenye timu hizi zingine kama alivyofunga mchezaji wa Namungo. Mimi kwangu mimi ni goli zuri, goli safi, ila kwa sababu hawana watu ambao wanaweza wakaligeuza lile goli kuwa fedha, ndio maana
Ambavyo mlifanya nyinyi kuuza ile chenga ya Allan Okello.
Umeweza ukaona matumizi mazuri. Allan Okello anakuwa kiumbe wa kwanza kumlambisha mtu tope, na kila alichokifanya kinageuka kuwa thamani na kinauzwa kwa hela nyingi. Mimi nataka nikwambie ndugu yangu, goli la Clatous Chota Chama, kama watu wa idara ya habari ya mnyama, kama ingelifanya lile goli kuwa linauzwa, lingeuzwa fedha nyingi.
Ingeuza pesa nyingi.
Yes, kama unavyoona Allan Okello yani kamlambisha mtu tope, halafu imeenda kuuzwa fedha nyingi sana. Hiyo ni chenga tu imeuzwa fedha. Yani ingekuwa goli. Na ukimwangalia Allan Okello, mimi nikwambia ndugu yangu, Rushine De Reuck amemind. Na Rushine De Reuck, kwa wana Simba mnaotaka kwenda kujua, mfuate Rushine De Reuck muulize. La
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.